Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ufalme wa Mungu. Jinsi ambavyo umejua vizuri ya kwamba kila eneo liko na ufalme wake. Amen. Kila eneo liko na ufalme wake. Amen. Katika taifa la Kenya tuko na mtu ambaye amekalia katika kiti cha ufalme. Kila mtu anaripoti kwake. Na kipiana order hakuna mtu ambaye anapinga, ambaye ni rais wetu katika ile taifa. Amen. Alipotoka siku moja akawa anatembea. Wacha tumie mfano wa rais wa kale ambaye alipita, yule Uhuru Muigai wa Kenyatta. Siku moja kukawa na ugonjwa ambao ulikuwa umepewa jina coronavirus. Amen.
Amen.
Alipoona ya kwamba watu wanatangamana sana na inafanya huo ugonjwa unaenea zaidi, alisimama kama kiongozi wa taifa akatoa amri ya kwamba kuanzia siku ya leo usitembee usiku. Kuanzia siku ya leo hakuna kutoka nje ya Nairobi. Kuanzia siku ya leo hakuna mkusanyiko wa watu katika makampuni, makanisa, harusi, mazishi na sherehe yote. Watu wote walitii, au sio?
Amen.
Inamaanisha kwamba kila mtu ambaye yuko katika ile taifa yuko chini yake. Anapotoa sauti, kila shughuli katika runinga zinasimama, rais wa taifa la Kenya anaongea. Na anapotoa amri, kila mtu anaingia katika ile amri na kuyatekeleza. Na kwa yeyote ambaye angeweza kupenda kwenda kinyume na ile mwelekeo, anapatana na ghadhabu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kufikia hapo tuko pamoja. Huo ni ufalme wa dunia. Katika sehemu nyingine yake, anapotoka rais wa taifa anasema kwamba leo ninaenda katika kanisa la Heaven's Gate pale Kibera Andolo. Anapofika hapa akipata hili kanisa liko hivi, atakapoondoka ataacha kama kuna mabadiliko. Inamaanisha kwamba kuna kitu kipya kitakuwa kimefanyika, ili anapoondoka watu waseme kwamba kulikuwepo na uwepo wake mahali fulani, na alipofika aliwatengenezea kitu fulani, alijenga barabara, amefungua shule, watoto wamesoma. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nataka tuende ili tukaweze kuelewana, kwa sababu sitatumia muda mrefu sana. Amen.
Amen.
Kwa hivyo kila ufalme unapofika mahali popote, uwepo wake unatambulika. Amen.
Amen.
Lakini mimi mchana wa leo nataka niongee kwa ufupi kuhusu ufalme wa Mungu. Amen.
Amen.
Kuna ufalme mingi hapa duniani. Kuna ufalme za mataifa, kuna ufalme za giza, alafu kuna ufalme wa Mungu mwenyewe. Amen.
Amen.
Kwa hivyo leo hii nataka tuingie katika kuitisha ufalme wa Mungu. Kuitisha ufalme wa Mungu. Kuitisha ufalme wa Mungu ukaweze kushuka.
Ufalme wa Mungu.
Amen.
Amen.
Kwa sababu gani? Wakati ufalme wa Mungu unashuka, mahali popote ufalme ulishuka, kuna mambo makubwa yalitendeka.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Biblia yangu inaniambia kwamba siku moja wakawa wameshika Yohana, wamemkata shingo. Herode akaona ya kwamba imekuwa ni jambo nzuri sana, akaenda katika hatua la pili kushika Petero, akamtia gerezani na akawawekea walinzi hapa na pale, wakawa wameweka minyororo katika mlango wa gereza. Amen.
Amen.
Na katika ile hali kanisa iliomba. Biblia yangu inaniambia kwamba ilifika wakati fulani malaika wa Bwana akashuka, uwepo wa Bwana ukashuka. Petero akaanza kuona ni kama ni ndoto, mambo kama gani haya yanaendelea mahali hapa. Akashtuka, akiambiwa kwamba inuka, vaa mavazi yako, vaa kiatu, ondoka uende. Alipokuwa anatembea, alitembea akifikiria kwamba ako katika ndoto. Hata alipofika kwenye lango la hekalu, wakasema kwamba ni Petero ndiye amefika. Wakasema huenda ni kivuli chake, kwa sababu yule mtu mahali amewekwa, haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini kwa Ufalme wa Bwana walipoitisha ufalme ukashuka, kuna mambo yasiyokuwa ya kawaida yalitendeka mahali pale. Amen.
Amen.
Inamaanisha kwamba kumbe tunapoita ufalme, hata mambo ambayo yanaonekana kuwa mazito kwetu, mambo ambayo sisi wenyewe hatuyawezi, tumejaribu tumefika mwisho, lakini ufalme unaposhuka hayo mambo yanasuluhishwa.
Amen.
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 Kuna watu ambao tunaishi katika maisha fulani ambayo tunafika sehemu ingine tunasema ya kwamba awacha tuendelee kuabudu Mungu, lakini hili ni ngumu.
Yes.
Amen.
Amen.
Wacha mimi niabudu Yesu, lakini kwa hili imeshindikana. Lakini unapoitisha ufalme wa Mungu, mpendwa, ufalme wa Mungu, Amen.
Amen.
Lazima ujue ya kwamba kuna nguvu katika ufalme wa Mungu.
Yes.
Ufalme wa Mungu sio swala la kikundi. Nisikize vizuri. Ufalme unapoitisha, usifike hapa useme ya kwamba ninangoja Reverend Celine aniongoze katika maombi, ama Prophetessa nitolee unabii, ama mtumishi Jeremiah nihubirie Yesu. Hapana. Inapofika katika kuitisha ufalme, ni swala la kibinafsi wewe mwenyewe useme ya kwamba Bwana, ninahitaji kukuona. Bwana, ninaleta ufalme wako, kwa sababu ufalme wako unaposhuka, falme zote zinatoroka.
Yes.
Ufalme zote zinatoroka.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Siku moja Yesu akawa anatembea. Alipofika mahali akakutana na Mgerasi, mtu ambaye alikuwa amejazwa na mapepo, mtu ambaye mapepo yalimpeleka katika sehemu za makaburi. Alikuwa anajikatakata na mawe, mtu ambaye sasa mapepo yalisema kwamba hata kaa pamoja na watu, ilibidi sasa aende katika makaburi. Lakini ule ufalme ulipokaribia, bila kutamka tu jambo, ufalme tu ndio umekaribia, ufalme umekaribia tu, mapepo yakaanza kupiga nduru. Wanasema kwamba Yesu mwana wa Mungu, uko na nini nasi? Usituangamize. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Naongea kuhusu ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sijui wewe huwa unaomba aje? Wakati wako wa kuomba huwa unaomba aje? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu ufalme wa Mungu unabeba kila kitu. Kila kitu. Ufalme unaposhuka hapa, chochote ambacho unahitaji unakipokea. Bwana asifiwe sana. Ufalme unaposhuka, haijalishi ni kitu kiasi gani, wewe utakipokea tu. Ninafurahia sana mafundisho ya asubuhi. Tulikuja kuelewa kwamba kumbe sisi ni wana. Sisi ni wana wa Mungu na baba yetu ndiye mfalme. Basi Biblia inasema kwamba tulipewa uwezo na mamlaka ya kurithi mali za baba yetu, na baba yetu ndiye mfalme. Sasa tunapoalika ufalme wake, hatualiki mfalme wa mtu tusiyemjua, bali tunaalika ufalme wa baba yetu. Basi huo ufalme unaposhuka,
Yes.
ufalme unaposhuka, toka na mamlaka ya kuchukua vitu vyetu.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Vitu vyetu tunachukua tu wakati ufalme wake unashuka.
Amen.
Amen. Kila kitu.
Yes.
Masomo inapatikana, amani inapatikana, ndoa inapatikana, kazi zinapatikana, huduma kubwa inapatikana, inachipuka mahali pale. Bwana asifiwe sana. Unapoalika ufalme katika maisha yako mpendwa, changamoto ambayo tuko nayo ni kitu moja. Huu ufalme leo hii wa Kristo wanataka kuialika tu Jumapili peke yake. Wanangoja saa 3 kamili tunaingia katika maombi, wanaalika ufalme, wanaalika ufalme mpaka saa 8. Lakini tukiingia katika wiki, siku za wiki, katikati ya wiki tuko katika shughuli zetu. Amen. Ndio maana sasa kuna vitu vingine vinaendelea kukaa mbali na sisi, vinakaa ng'ambo ile na sisi tuko ng'ambo hii, kwa sababu tumekataa kualika ufalme wa Mungu katika ndoa zetu, katika kazi zetu, kila mahali ambapo tunakanyaga tumeshindwa kualika ufalme wa Mungu. Amen.
Amen.
Ufalme wa Mungu.
Ambayo Mungu anatufundisha katika Mathayo 6:10. Na ufalme wako uje. Let your kingdom come. Praise Jesus. Ufalme wako na uje. Wakati ufalme wa Bwana unashuka, sasa mapenzi yake yanatendeka hapa duniani kama kule mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini mapenzi ya Mungu ni gani? Amen. Mapenzi ya Mungu ni gani? Jambo la kwanza, mapenzi ya Mungu ni sisi wakati ufalme unashuka tupatikane tukiwa watakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Utakatifu, holiness. Kukua tu mtu mtakatifu, ili wakati ufalme unakuja tupate ile nguvu na mamlaka na uwezo wa kuchukua kile ambacho tunataka. Biblia inasema kwamba anatuwazia mema wala sio mabaya. Amen. Kwa hivyo ufalme unaposhuka hauwezi shuka na vitu vibaya.
Yes.
Ufalme unaposhuka unashuka na uponyaji. Wakati naalika ufalme wa Bwana unashuka mahali hapa, hata mgonjwa akiwa pale nyuma, kwa sababu ufalme umeshuka, anastahili apone hata kabla hajafikiwa.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakati tunaitisha ufalme, hata yule mtu ambaye analilia kazi inatakikana apokee ile kazi hata kabla hatujamfikia, hata kabla hajafungua kinywa chake kwamba wapendwa, mniombee kwa sababu ya kazi. Lakini ufalme ulishuka na akapata kazi yake katika ule ufalme. Kile ambacho atarudi nacho ni ya kwamba wapendwa, nashukuru Mungu nimepata kazi, kwa sababu ufalme ulishuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ufalme ulishuka. Kwa hivyo ningependa tukaweze kutafakari kuhusu ufalme wa Mungu. Tunapoalika ufalme, wapendwa, huwezi alika ufalme ambao hutumikii. Huwezi alika ufalme ambao haikujui. Huwezi alika ufalme ambazo haikujui, hauitumikii, lakini wewe naye unataka vitu vya hiyo ufalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Vitu vya kifalme ni vya wana wa kifalme. Ndio maana sisi tuliomkubali Kristo Yesu tulifanyika wana, na sisi tuko na sehemu katika ule ufalme. Na ndio maana tunapoalika ufalme wa Mungu unaposhuka tunapata majibu. Bwana Yesu sana. Mtu asikudanganye kwamba ukiwa mlevi unamtoleanga Mungu hapa sadaka kila siku, biashara yako italindwa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mtu asikudanganye. Tenda tu, lakini lazima ulinzi unatoka katika ufalme. Lazima ukue mfalme, ukue sehemu, lazima ukue katika ule ufalme, ukue majina yako yakaweze kuandikwa katika ule ufalme, ili utakapoinuka ukikiri vitu vya kifalme ukaweze kupata sehemu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo tuwe watu ambao tuko na uwezo wa kualika ufalme wa Mungu kila wakati. Tusiwe watu ambao katikati ya wiki tulialika ufalme lakini imechelewa. Sasa katikati ya wiki tunaanza kujishughulikia, kujisaidia, kana kwamba ule ufalme umeshindwa na kazi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tuliomba. Unasema kwamba ni ngumu, haijawezekana. Sasa unasema kwamba katikati ya wiki wacha nitafute kibanda cha scanning ambayo viko mingi kila mahali. Unaenda mahali pale, unapigwa tochi, unafanyiwa scanning, alafu unasema kama Mungu amechelewa basi huku yatawezekana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tuwe watu ambao tukiamua kualika ufalme wa Mungu tunaialika kikamilifu katika ndoa zetu. Umejua kuna watu ambao wanaalika Jumapili, lakini katikati ya wiki kwa nyumba, kwa ile ndoa, hata ule ufalme haupo ndani. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Majirani wako wanatambua ufalme? Mahali unakaa, mahali pako pa kazi, watu ambao unatangamana nao, unapofikiana nao, wanatambua ule ufalme? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Je, wanaweza shuhudia kwamba huyu naye ni wafalme wa Mungu? Amen. Kwa sababu tumejipata katika njia ya kujichanganya, tukaweka kwamba siku ya maalum ni siku ya Jumapili.
Amen.
Kwa hivyo siku ya Jumapili ndio mtu ako na sauti kubwa Hiyo ndio siku ambayo mtu ako na nafasi. Hiyo ndio siku ya mtu kusoma Biblia. Hiyo ndio siku ya mtu kufanya kazi ya Mungu. Lakini katikati ya wiki ukimpata na ule ufalme, ni watu wawili ambao wanaenda hivi, hawatawahi patana.
Yes. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ufalme wa Mungu katika maisha yako. Mtu aliye na ufalme ni mtu mjasiri. Ni mtu asiyekuwa na uoga. Mtu ambaye anapotembea barabarani, hata changamoto ikiinuka anasema mimi nitaenda tu.
Amen.
Umejua katika wokovu mambo ni mengi. Majaribu yapo. Lakini mtu asiyekuwa na ufalme anapotembea akijikwaa kidogo, yeye yuko chini. Unasikia, nimejaribu imeshindikana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini unapoalika ufalme katika maisha yako, ukubali kutembea na huyu ufalme, ukae katika ufalme, ukuwe mwana katika ufalme, utakapotembea hata mambo ambayo utakuwa unatamka ni mambo ya kifalme.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Maongezi yako yatakuwa maongezi ya kifalme.
Amen.
Matendo yako ni matendo ya kifalme. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nikuulize swali, ni nani ambaye ameandikwa katika serikali alafu afanye kinyume na hiyo serikali? Ni nani?
Hakuna. Hakuna.
Na ukijaribu unatimuliwa katika hiyo ufalme. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo ukitaka vitu vya hiyo ufalme lazima ukubali kutenda kulingana na mapenzi ya kifalme. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa nini watu wanaombewa waponi? Why? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa nini watu wanaombewa na hawaponi? Wacha nikwambie jambo. Katika kitabu cha Luka, siku moja Yesu akawa anafundisha, akawa anatembea, akakutana na vijana 10 wenye ukoma. Maandiko yanasema ya kwamba wakaambia Yesu ya kwamba, mwalimu, tuonee huruma katika ukoma wao, tuonee huruma. Na Yesu akawaambia kwamba nyinyi endendeni katika kuhani wenu kwa sababu mmeshapona. Mwendeni mkajionyeshe. Lakini walipokuwa njiani, Biblia inasema ya kwamba wakapokea uponyaji. Kwa sababu gani? Walikaribia ufalme. Walifika karibu na ule ufalme. Wanapopokea uponyaji, wale 9 wakaenda, wakachukulia kwamba ni jambo la kawaida. Lakini kukawa na mmoja Msamaria akakumbuka, kweli nimepona. Akasema wacha nirudi katika ule ufalme nikaweze kushukuru, niseme ya kwamba Bwana, nilikuja mbele zako nikiwa na ukoma, lakini Bwana leo umeniponya, ninashukuru. Aliporudi, Biblia inasema kwamba Yesu akashangaa, si mlikuwa watu 10? Wapi wale 9? Imekuwaje huyu Msamaria asiyekuwa Myahudi ndiye akakumbuka ya kwamba kuna mtu aliyemponya? Biblia inasema kwamba Yesu akamwambia, sasa wewe nenda kwa sababu imani yako imeshakuponya. Sasa wewe umepona. Amen.
Amen.
Sasa niko na swali moja. Wale 9 ambao walijiona kwamba wamepona, mambo yao ilikuwaje? Lakini walijiona kwamba wamepona. Hata huyu mmoja aliona kwamba amepona, akarudi kusema asante. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Aliporudi ndio sasa kapokea uponyaji wake kikamilifu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ndio maana mtu anaweza toka pale hajaokoka, aingie kanisani, aanze kudai uponyaji wa Kristo Yesu, lakini yeye si wa ufalme, amekataa ufalme. Ataondoka tu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ataondoka tu. Ni nani anaweza chukua chakula cha watoto apatie nguruwe ama umbwa? Ni nani? Lazima ukubali ufalme ambao unatumikia. Unapokubali huo ufalme, basi uanze kuona matunda ya huo ufalme. Tusiwe watu wa kulazimisha watu ya kwamba wewe kuja tu utapokea miujiza. Hapa sisi hatuhubiri miujiza, tunahubiri Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hatutembei na miujiza ya kwamba njoo kwa mtumishi wetu, wewe ukikuwa mgonjwa utapona. Wewe njoo kwa mtumishi wetu ataona mambo yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hatufanyi mchezo kama hizo. Tunahubiri Yesu aliye hai. Utakapokubali huo ufalme, unapoingia hapa tunakukaribisha katika ufalme. Tunakuambia kwamba sisi pia tulikaribisha ufalme, ndio maana tuko hivi. Wewe pia kubali ufalme, mambo yako yawe salama.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ufalme wa Mungu Unaposhuka katika maisha ya mtu, hata kama alikuwa mlevi, alikuwa mtu ambaye hana maana, lakini amekubali ufalme, leo hii anaweza ng'ara, anaweza simama mbele za watu aseme kwamba kweli mimi nilikuwa mlevi lakini Bwana kanitengeneza. Ni kwa sababu gani?
Yes.
Alikubali ufalme. Haleluya.
Amen.
Umejua hii kazi ya Mungu hatuifanyi for marketing ama kwa kujitangaza ama kwa kutafuta wafuasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu tukitaka wafuasi hapa Jumapili wanaweza jaa.
Amen.
Si uongo. Nunua hapa unga hapa bandili 2 3. Useme leo Heaven's Gate unga iko moja, wewe ingia saa 3 toka saa 7 na unga yako. Wataingia hapa. Hata hapa itakuwa padogo. Lakini sisi kile ambacho tuko nacho ambacho Bwana alitupa ni ya kwamba tukaweze kueleza watu kwamba kuna ufalme iliyoko juu ya wafalme zote. Utakapomkubali mambo yako yatakuwa sawa. Inamaanisha kwamba gharama iko juu yako wewe kukubali ufalme.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wewe mwenyewe kwa moyo wako useme ya kwamba kwa hakika mimi nitamfuata Kristo Yesu. Sio kushawishi mtu. Mpendwa kuja tu, tunataka watu wengi. Mpendwa kuja tu. Hapana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Umejua kila mara huwa nasema na watu wanasema kwamba natishia watu ya kwamba hapa duniani mambo ni mawili. Ukubali huu ufalme wa Mungu ili usiangamie, uende urithi uzima milele, ama ukatae uingie katika ufalme wa giza uende jehanamu. Mambo ni mawili. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mambo ni mawili. Tunapoishi hapa duniani njia ni mbili tu. Uchague ufalme wa Mungu ama ufalme wa giza, na kila falme iko na matokeo yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo kila mmoja wetu akaweze kukaa katika njia ya kuitisha ufalme wa Mungu. Ufalme usiyeshindwa, ufalme ambao unadumu milele. Tumeona falme mingi za dunia zikikuja na zinapita, lakini kukawa na mfalme wa Herode. Bwana Yesu asifiwe sana. Nebukadreza akawa mfalme, kukawa na wafalme tofauti tofauti. Hata kule Misri kukawa na mfalme, kukawa na Farao ambaye alikuwa kichwa ngumu sana, lakini falme zote zilipita. Biblia inasema ya kwamba falme zote zinaenda, lakini falme moja itabaki milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Na huu ufalme ndio tunapigania. Let me tell you something. Nimechukia sana kuhubiria watu injili ya kwamba utabarikiwa, utainuliwa, utajenga nyumba, utaendesha gari, watoto wako watasoma mpaka ng'ambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu gani nimechukia? Watu wengi leo hii wamepotelea katika viumbe vya dunia na wakasahau na muumbaji ambaye ni Mungu. Bwana asifiwe sana. Tumekataa kufuata ufalme, lakini tunafuata vifaa. Mtu anakuja kanisani ili atendewe, ili atendewe. Niambie, akishatendewa atabaki hapa akifanya nini? Atakaa hapa akifanya nini? Bwana asifiwe sana. Mimi nataka tu gari. Bwana, huu mwaka ni mwaka wangu, lazima niendeshe. Sasa why are you commanding God? Itisha ufalme. Ufalme unaposhuka mapenzi yake yanatendeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwezi anza kucommand Mungu. So nataka tukaweze kwenda mbele za Mungu kwa dakika fupi, tualike ufalme wa Mungu. Alika ufalme wa Mungu katika ndoa yako, katika huduma yako, katika kazi zako, katika maisha ya watoto wako, katika kila kitu chako, kwa wazazi wako. Alika ufalme wa Mungu. Huu ufalme unaposhuka, unashuka na kila kitu ambacho unahitaji. Bwana Yesu asifiwe sana.